Wale wenzetu walioko nje, yani wale ambao hawapo kwenye zizi la Yesu, kila wanapokuwa na mambo yao wanajitoa kweli kweli, wanakesha wakivuta bangi, wakilewa, wakifanya ulevi, wakifanya ufuska, yani wanaita Waingereza partying. Wanakula nyama, wana usiku kucha na pesa zinamwagika kweli kweli. Inakuwaje watu wa Mungu wanakuwa wavivu wakati Biblia imesemaje? Nianze na hilo andiko katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 6. Yaani mara nyingi sana huwa nikitafakari maneno haya ninaogopa sana. Biblia inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanzia tu mstari wa 16 kwa sababu siuoni nao utafuta, nitakapouona ndio nitakuwa tayari nasisitiza hapo, ila maandiko yote yaliyoandikwa hapo ndio hayo hayo. Anasema hivi: hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Yaani kwa ujumla ni kwamba kila mwanadamu ni mtumwa, ila tofauti yake wewe ni mtumwa wa nani? Unaweza ukawa mtumwa wa Yesu au mtumwa wa Shetani. Hakuna namna ya kwamba yupo mtu wa katikati. Ama unamtumikia Mungu ama unamtumikia Shetani. Unaweza ukawa hujui kwamba unamtumikia Shetani, ila kama unafuata matakwa ya mwili wako, usifuate matakwa ya neno, unamtumikia Shetani. Ndivyo Biblia inavyotufundisha hapa. Anasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Wewe na mimi hatuko huru tena. Tuko huru ndani ya Kristo, lakini ni watumwa wa haki. Hatuifanyi haki kwa kupenda kwetu, tumeshafanywa watumwa. Na somo langu leo litakuwa linaelekea huko. Lakini anasema hivi, nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi. Huu ndio mstari niliokuwa nautafuta. Kwa kuwa kama vile mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Vitoeni viungo vyenu katika haki vitumike. Wakati mwingine mtu ulienda ukakesha kwenye disco, halafu baadaye ukaenda labda na wanaume au na wanawake, au ukakesha na kunywa pombe. Wengine hamjawahi kufanya hivyo, ndio, lakini maana yake ni hiyo tu. Unapookoka, badala ya kufanya mambo hayo ambayo wengine wanayafanya, wewe utakuwa unafanya kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo kama umekuja kama hivi unasifu, elewa umetoa viungo vyako. Vingeweza kutumika kwenye ulevi, vingeweza kutumika kwenye ufuska, ukahaba, vingeweza kutumika kwenye kuua, vingeweza kutumika kwenye mambo ya ajabu ajabu. Wewe umekuja kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wao wanauliza hivi disco ni dhambi? Kuna watu wao wanauliza hivi mziki wa kawaida huu kama wakina Diamond, kama mziki wakina Ali nani? Nani? Mnawajua kumbe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nani? Na nani mwingine? Harmonize. Na nani mwingine? Na Zuchu. Mnawajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine aliwahi kuuliza, hivi ni dhambi? Mtu anakuwa anapenda mziki wa Raisi mpaka anakuwa nao anatembea nao, wa Michael Jackson, anakuwa anaruka majoka. Je, ni dhambi? Sasa unaweza ukaelewa moja kwa moja kufuatana na hili andiko, kwa sababu music carries something. Yaani ukae ukielewa mziki unabeba kitu. Halafu mziki una influence mambo fulani. Kwa hiyo kama mziki ulivyo, unaweza uka-influence ibada, lakini mziki unaweza uka-influence mambo ya kishetani. Hivyo najua kwamba mziki unaweza kuvuvia kuua watu. Mziki unaweza ukavuvia uasherati. Mziki unaweza ukavuvia uasi. Yaani hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu ile midundo kuna namna inayovuta vitu kwenye ulimwengu wa roho. Ya hata kama nyewe wengine hamjui, lakini mnafahamu hata kule kwenye uganga huwa wanapiga madogoli. Madogoli sio mziki. Yale madogoli ni mziki unaita majini. Kwa hiyo we unaelewa kabisa hata hizi ngoma wanapiga watu tunadhani ni ngoma, zingine huko zinaita mapepo. Unawaresly tunakuwa tumechangilia, tunawehuka, tunacheza, tunaruka, tunafanya vitu mbalimbali, kumbe tunapagawa na mapepo. So you have to be careful. Lakini kuna mziki wa Kristo ambao wenyewe unatubeba kumwabudu Mungu. Wenyewe umebeba ibada kwa Mungu. Wenyewe umebeba sifa kwa Mungu. Unajua mziki bila wimbo unaweza ukawa pia ni mziki wa kumsifu Mungu. Ndio maana unaweza ukaimba ukapigwa mziki vizuri halafu Mungu akawepo. Lakini pia hata kanisani unaweza ukapigwa mziki wa ibilisi. Ndio maana ni muhimu sana, huwa sipendi watu wetu wa mziki tunapozungumza tu neno la Mungu wanatoroka. Mtakuwa mnapata ufunuo saa ngapi? Unakaa unasikiliza, kuna kitu utapokea. La sivyo mtakuwa mnapiga mnavuvia mapepo. Sasa kwenye makanisa watu wanaokaa kiroho watawakataa, watawafukuza. Kwa hiyo nataka watu wa Mungu muelewe, kumbe mziki unaweza ukawa wa faida ama wa hasara. Elewa hicho. Kwa mfano kwenye ile miziki mingi ambayo watu wanaipenda sana, huwa ikipigwa mpaka ukumbi mzima unaweza ukawa na watu 10,000 wanawehuka, wanacheza, wanaruka, wanakuwa kama vile wamevuta bangi kwa mara moja. Ni kwa sababu kunakuwa na pepo linawavuvia. Yaani usidhani ni mchezo. Na wakati miziki ile inarekodiwa, huwa kuna maneno yasiyosikika yanayoingizwa ndani ya ile CD, ndani ya ile MP3, ndani ya ile sijui nini, chochote kile kinachotumika kubeba ule mziki, yanavuviwa maneno. Yako maneno mengine ni ya waziwazi ya kumsifu mwabudu ibilisi. Wakati unasikia wimbo ni wa mapenzi wa kawaida, lakini kuna maneno yasiyosikika vizuri yako ndani, encoded with the music. Kwa hiyo unajikuta unafanya vitu, lakini kumbe kuna kitu. Ndio unashangaa kwa nini mtu fulani akisimama tu watu mpaka wanaweza hata wakanyagana wakafa, kwa sababu ana carry a certain anointing, lakini si anointing ya Mungu kwenye huo mziki. Hawa wanamziki wote wanaowika maeneo maeneo, there is an anointing from hell inayowabeba. Mkubali msikubali. Sasa kusema moja kwa moja ni dhambi, Wakati mwingine unaweza ukasema maandiko yako wapi, lakini unaangalia, je, inakusaidia kumkaribia Mungu au inakusaidia kwenda mbali na Mungu? Kama nilivyokuambia, ile miziki mingine ukiisikiliza mfululizo inajaza roho ya zinaa. Miziki mingine ukiisikiliza mfululizo inakutengenezea hali ya kumwasi baba na mama yako, inakutengenezea roho ya kisasi, mingine na kutengenezea roho ya kujiua. Umefanyika utafiti na kumeonekana correlation between suicide and the kind of music a person listens to. Kuna muunganiko kati ya kujiua na miziki wanayosikiliza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa, wana wa Mungu. Ni vizuri tuendelee kujifunza neno la Mungu, halafu kama tunapenda mziki basi tupende huu mziki huu unaoitwa kama vile wa kishamba, kama vile umepitwa na wakati. Hivyo usidhani upo kiroho au umekuwa mjanja sana kwamba mimi aliye mradi ni mziki tu, mimi nimependa, nitamsikiliza fulani, nitamsikiliza fulani, lakini kidogo kidogo utakuwa unapandikiziwa roho ya kumkataa Kristo na roho ya kumkubali shetani, roho ya kukataa haki na roho ya kuanza kuikataa haki na kuanza kutaka uovu. Be very careful. Be very careful. Nikisema hivyo tumeelewana? Tumeelewana jamani? Hilo halikuwa somo langu, nimesema tu hapa nikiwa nasisitiza umuhimu wa kushiriki ibada za kusifu na kuabudu ukilinganisha na vile ambavyo wengine tuliwahi kushiriki miziki ya kawaida na sherehe hizo za mambo yasiyokuwa yanaeleweka, na wengine tulifanya kwa siri. Inawezekana hata wazazi hawajui, lakini tuliwahi kufanya. Sasa vitu hivyo ni vitu ambavyo vitaharibu maisha yetu, na mtu mwingine unakuwa tayari umeshakuwa wa Yesu, lakini bado vitu vile unavipenda. Kidogo kidogo utajikuta unaupoteza wokovu ulioupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Narudia hili neno limesema hivi, ni mstari wa 19 Warumi sura ya 6. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu, vitumiwe na ukahaba, vitumike na ulevi, vitumike na wanaume. Wewe mdada, wewe mkaka, vitumiwe na wadada. Unakuta mtu mwingine yuko ndani ya chumba cha hoteli ana wanawake watatu kwa mpigo. Unakuta dada yuko hotelini na wanaume wawili kwa mpigo au watatu. Unaona anafanyaje hapo? Anavitoa viungo vyake kwa uovu. Sasa umekuja kumjua Yesu, vitoe viungo vyako kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo wametangaza kanisani, leo tunakesha. Unafanya mambo yako, unawahi ili ukavitoe viungo vyako kwa ajili ya Kristo. Unaimba, unaruka katika kumwabudu Mungu. Tofauti na wakati ule kuna imba, unaruka, kumbe unachoruka ni majoka. Yaani imesemwa kabisa tunaruka nini? Majoka. Na bado nafurahia kwamba turuke nini? Majoka. Lakini hapo naruka kumpa Mungu nini? Sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tunaelewa hivyo ninavyosema jamani? Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema kwamba miili yetu tuliitoa ikatumika katika uchafu na uasi ili tupate kuasi. Vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate Kutakaswa. Kutakaswa ni mchakato, haitokei mara moja. Uliwahi kuwa kwenye dhambi, utakaso hauji tu ghafla binivu. Unakuja unavyojizoesha kutenda mambo ya haki. Yaani wewe yule yule ulitumia mdomo wako kutukana watu, ulitumia mdomo wako kuwapasha watu mpaka wakakasirika, wakatafuta kupigana na wewe na ukapigana. Sasa unatakasika kwa kuamua ule mdomo uimbe sifa kwa Bwana, ule mdomo ushuhudie habari za Yesu. Unavyofanya namna hiyo unatakasika. Na kwa hiyo vile viungo viko visivyoonekana katika roho vinavyofanya hayo mambo, Biblia imesema tuviache. Tunaelewana wana wa Mungu? Wakolosai 3 mstari wa 4 na wa 5 amesema tuvifishe. Kwa hiyo unavoacha kuvitendea kazi, ulikuwa mwepesi wa uasherati, ulikuwa mwepesi wa kusengenya, unavyoacha unavifisha viungo, vinakufa. Kwa sababu chochote usichokitumia huwa kinakufa. Hata misuli, wanasema wataalamu, kama hufanyi mazoezi ile misuli inakufa, inakuwa kama haipo. Lakini unaona wale wanaofanya mazoezi, mikono inakuwa mikubwa, sio mafuta, ni misuli. Miguu inakuwa mikubwa, sio mafuta, ni misuli. Lakini yule ambaye hafanyi mazoezi, maana yake kuna misuli haitumii, ile misuli inapotea. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo na kwenye mambo ya rohoni. Kuna vitu ukiviendekeza vinakuwa, kuna vitu ukiviacha vinakufa vyenyewe. Ndio unaweza ukashangaa, kumbe una kakiungo huko ndani ndiko kana kuwashawasha kusikia jambo, unaenda kusema nyumba ile, nyumba ile na nyumba ile. Siku ukiamua kwamba sitaki, unapona. Kinaanza kuwa kinakosa nguvu, kinakosa nguvu, mwisho kinakufa. Ulikuwa kile ukiona tu mdada hapo, macho yako yanakuwa sijui namna gani, lakini ukijizuia, hivyo ndivyo kinavyokufa kile kiungo. Ukiona mkaka sijui, ukijizuia, kile kiungo kinafanya nini? Kinakufa. Kwa hiyo kwa namna hiyo, hicho kicho, huo huo mwili wako uliokuwa unatumika kwa mambo hayo, sasa utaanza kutumika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tu niwaambie, kwa sababu leo tuko kwenye kusanyiko la vijana zaidi. Hivi unajua, wamesema wataalamu, ni utafiti umefanyika, watu wanaopenda uasherati na uzinzi hawatajiriki, kwa sababu kile kinachofanya nguvu ile unayoitumia kutafuta mwanamke au mwanamume, mawazo unayoyatumia mpaka ukamnasa mwanamke au mwanaume, ndiyo hayo hayo yanayotumika kunasa pesa. Sasa umeyatumia huko, pesa utazisikia tu, zitakuwa zinakuja zile za bahati bahati. Sijui unanielewa? Yaani imefanyika, ni utafiti kabisa. Watu wote wanasema fedha inavutwa na moyo, lakini huo moyo kama ndio muda wote unawaza wanawake, utavuta pesa lini? Huo moyo wakati wote unawaza wanaume, utavuta pesa. Na maana yake mawazo yanayoleta pesa, ya kuzalisha pesa, hayatakuja. Utakuwa unapata vya kudakadaka, na kwa hiyo na pesa haitakuja kwa mtiririko unaoeleweka. Utaniambia, mbona walokole sasa kama ndio hivyo hawana pesa? Maswali yanaweza kuongezeka moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, kwa sababu somo sio hilo, siku nyingine nitakuletea. Ila wewe unakuja kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninalojibu pia kwa nini watu wengine wameokoka na sio wazinzi, sio waasherati, lakini hawana pesa. Kuna sababu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza ni kwamba wako watu wengine wanadhani unapomuona mwenye pesa ukasema yule ni Freemason. Ukamwona mwingine amefanikiwa unasema anafanikiwa kwa sababu biashara yake anaiba, anauza vitu vya kuiba. Haujawahi hata siku moja mwenye pesa ukasema Mungu kamwezesha. Wewe pesa haitakuja kwako kwa sababu wewe sio Freemason, wewe sio mwizi. Sasa fedha itakujaje? Sijui unaelewa mantiki hiyo? Unaelewa mantiki? Yaani kama hautaondoka kwenye fikra ya kudhani kila tajiri ameiba, kila tajiri ameenda kwa mganga, pesa haitakuja kwako kwa sababu wewe hujawahi kwenda kwa mganga. Lakini utakapoanza kuamini kwamba yule amepata pesa ni Mungu kamwezesha na mimi naweza kupata, itaanza kuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo watu wengi walio katika Yesu pesa zilikuwa haziwajilii kwa sababu kwanza waliziona fedha ni dhambi. Kila namna inayoleta pesa kwenye maisha yao walihesabu ni dhambi. Sasa pesa ingekujaje? Kwa hata kama anaitamani, lakini anawaza akishakuwa na pesa yeye ni mwenye dhambi, itakujaje? Fedha ina masikio, inaelewa ni wapi inathaminiwa. Kwa hiyo kama huithamini, sahau pesa kuja kwako. Utapewa kazini milioni kwa sababu sijui ya likizo 2-3 ambazo ulienda bila kulipwa. Ukishakuwa nazo leo, kesho zimepitiliza. Utapata tena zingine zinakuja mkononi, kesho zinapitiliza, kwa sababu zinajua wewe huzitaki, lakini zinaenda kwa wanaojua zina maana, zina thamani, zinakaa kwao. Punga mkono wako. Kuna siku nitakupa hilo darasa vizuri, utaelewa. Hapa kuna maswali mengi utakuwa unaniuliza, nataka niajibu na alafu sitaenda kwenye somo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Siku ya Jumanne tulienda Mpanda. Huko kulikuwa na makanisa matano. Tulikuwa tunaenda kuyatia moyo, wengine wawili wametoka dini nyingine wamejiunga na sisi. Tulikuwa tunaenda kuwapokea, lakini kuna wengine wamejenga jengo, tulikuwa tunakwenda kulibariki. Na kwa hiyo tumekuwa huko siku mbili, siku ya leo tukarudi. Namshukuru Mungu kwamba tupo hapa, lakini ni mbali kweli kweli, ni kilomita 700. Tumeenda tumerudi salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na wasiwasi kama nitawahi, lakini namshukuru Mungu saa 8 kasoro tulikuwa tumeshafika hapa. Tunamshukuru Mungu sana. Watu wa kule wanawapenda, wametuma salamu nyingi kwenu, wanatamani mkipata nafasi mwende mkahudumu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mpanda ni mkoa mpya, ni makao makuu ya mkoa mpya unaitwa Katavi. Na kwa msiojua, Katavi ni jina la pepo. Kwa hiyo inatakiwa kwenda kushughulika na injili kule vizuri. Wengi hamjui kwamba Katavi ni jina la nini? La pepo. Sasa kwa maana hiyo, maeneo kama hayo, ili injili ikae vizuri, anatakiwa huyo Katavi. Kwanza sio Katavi. Sisi tunaojua lugha ya kule ni Katavi. Sasa Katavi ni jina la pepo. Anayeabudiwa kabisa huko mkoa mzima wa Rukwa na Katavi yenyewe na kule kwetu Kahama na sehemu nyingi, huyo Mungu anayeitwa Katavi huwa anaabudiwa na wachawi wanamtolea sadaka. Kwa tuko tumeenda huko, tumekuwa nao, tumezungumza nao neno la Mungu, tunamshukuru kwa yote yaliyofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu tusome mistari michache tu, msiwe na wasiwasi, sitaongea sana.
Kwa sababu wengine wanasema tunamjua huyu anavyo, akianza atamaliza saa 8, sasa tutasifu saa ngapi? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho. Hebu sema, mimi ni nyumba ya roho. Ukuhani mtakatifu. Sema, mimi ni kuhani tena mtakatifu ninayepaswa kutoa dhabihu. Sema, mimi ni kuhani mtakatifu ninayetakiwa kutoa dhabihu tofauti na za Agano la Kale za mbuzi na ng'ombe na kondoo. Mimi natoa sasa za rohoni zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hizi dhabihu tunazotoa sisi leo tunazitoa kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nazungumza habari ya mziki, habari ya kuimba, vinaweza visitofautiane na duniani kule, lakini tofauti yake kubwa ni kwamba vinatolewa kwa njia ya Yesu Kristo. Yaani ni katika jina la huyo, kwa sababu inategemea chochote mtu anachosema kinaweza ikawa na maana ya yule anayemtuma au yule anayemwezesha. Sasa sisi tumekusanyika hapa tutoe dhabihu. Dhabihu yenyewe ni ya midomo kwa kuimba, ni ya mwili wetu kwa kucheza, kwa kupiga makofi, kupiga magoti, kurukaruka, kushangilia. Hiyo inaitwa dhabihu. Ni sadaka kwa Mungu, ni sadaka inayotolewa kwa njia ya Roho. Ingawaje wakati tunafanya kimwili, lakini ni jambo la rohoni. Ni sawasawa na mtu anapoomba, inaonekana kabisa anafanya kimwili, lakini hilo ni jambo la rohoni. Ni sawasawa na hivi nilivyosimama naongea maneno haya, ni maneno ya kawaida, yangeweza kuwa yameandikwa mahali mtu yoyote akayasoma, lakini ni jambo la rohoni, linafanywa kimwili, lakini lina impact na implication ya kiroho. Ni sawasawa na unavyokuja kutoa sadaka. Hizo sadaka unazoleta, iwe ndogo iwe kubwa, kama umedhamiria kumpa Mungu sadaka, ni sadaka umeitoa kwa Mungu. Hata kama wanaweza wasifanye kama sehemu zingine walivyozoea, wachukua lile kapu wanaliweka namna hii. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia yeye alikuwa anaamini kwamba kapu likiwekwa namna hii ndio Mungu anazichukua zile sadaka. Unaona? Kwa hiyo akienda sehemu nyingine ambako hawapeleki kapu namna hiyo, anakuwa kama vile anajikwaa kwamba zile sadaka hazijakabidhiwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme tu, wana wa Mungu, mmekuja kutoa dhabihu mbele za Bwana, dhabihu inayokubalika na inafanyika kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini pamoja na kuwakumbusha jambo hilo, kuna kitu kimoja nilitaka nikiseme kwenu wote ambao nilikuwa najua mtakuwepo, na hiki nikachukua muda kabisa wa kukiandika. Mara nyingi mafundisho yangu huwa nayaweka moyoni tu, lakini leo niliyaweka kwenye karatasi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe, na ninataka kuzungumza mambo mawili tu, na Mungu anisaidie nisizungumze kwa urefu. Jambo la kwanza, kanisa la Yesu kuna mahali limetekewa, kuna mahali Linajisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna makanisa ya aina mbili. Kuna makanisa yanayosisitiza kwa mbinguni tu, na kuna makanisa yanayosisitiza mambo ya hapa tu. Misimamo yote miwili ina shida. Lazima kuwe na msimamo ambao ni sahihi. Msimamo sahihi ni upi? Kwamba Mungu akikuokoa ujue unaenda mbinguni, lakini kabla ya kwenda mbinguni una kazi ya kufanya hapa duniani. Hebu sema, ninayo kazi ya kufanya hapa duniani. Maadamu ulipookoka hukufa, amekuacha uko hai, unayo kazi ya kufanya hapa duniani. Na Yesu alisema, do business till I come. Tafsiri nyingine ambayo ni King James ametumia neno occupy. Occupy, lile neno ambalo kwa Kiingereza huwa linakuja kutoholewa likaja neno occupation. Occupation ni kazi. Occupation ni study ya kazi ambayo watu wanajifunza hata kule VETA au kwenye chuo cha Polytechnic, inaitwa occupation. Ndio NIV akatumia neno do business. Haimaanishi tu kufanya biashara, inamaanisha kufanya mambo fulani fulani yanayokukeep wewe busy, lakini ni kwa ajili yake yeye mpaka atakaporudi. Usiweko hapa duniani doing nothing kwa sababu unawaza kwenda mbinguni. Sijui tumeelewana? Kwa sababu hata Yesu alivyokuwa anaombea, anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, hakuambia Baba yetu uliyo mbinguni njoo ututwae, ila alisema ufalme wako uje. Kwa hiyo anamaanisha wawaze kuwepo hapa hapa duniani, ila ufalme wake uje, ili watawale duniani pamoja naye. Umeelewa? Yesu anataka utawale. Sasa kutawala huku ni kwa kufanyaje? Kwa mfano, kuna biashara ya magari ya kubeba watu kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Kuoccupy maana yake unashika hiyo tasnia, unafanya. Kutakuwa na kitu kinachotoka huko, utakitumia kwa ajili yako. Mungu atatukuzwa, lakini utakitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ufalme wa Mungu utaenda. That is occupying till Jesus comes. Lakini uko kanisani unaimba tu mapambio, unarudi nyumbani, alimradi umekula, alimradi umelala, alimradi umevaa. Yesu hafurahii. Nasema hivi, wewe hautendi mapenzi ya nani? Ya Mungu, kwa sababu amesema occupy till I come. Sijui unaelewa? Katika hilo limo na lile la kuhubiri Injili limo, lakini utaihubirije Injili wewe ukiumekaa tu? Chuoni hauendi, maana kule chuoni ukienda unafeli, unafukuzwa. Sokoni, maana ukianza biashara ya nyanya mtaji unakata, upo tu mtaani. Mwisho unageuka una busy body, kwa sababu kama you are not busy for God, the devil gives you business. Utaanza kutoa maneno hapa na kupeleka kule na kupeleka kule, tayari mbingu utaikosa akitokea tu Yesu. Sasa neno langu leo, vijana wangu, najua na wengine sio vijana wamekuja hapa kwa sababu ndivyo tulivyosema mje wote, lakini wengine hawakuelewa. Ufanye mambo duniani hapa kwa ajili ya Kristo. Ufanye mambo duniani hapa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Neno linasema Tumenunuliwa kwa damu ili tufanyeje? Tumiliki na kutawala pamoja naye. Neno linasema ufalme uliokuwa ni wa dunia na wa shetani umeshakuwa ufalme wa Yesu. Na Yesu amesema kwa kuwa yeye anaenda mbinguni, ametupa sisi. Go ye therefore to occupy till I come. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amesema basi enendeni. Nenda mkafanyeje? Mkamiliki. Wale walio kwenye ujenzi, miliki. Wale walio kwenye michezo, mpira, miliki. Wale walioko sijui wapi kwenye kushona, miliki. Mpaka watu wajue kwamba Yesu ni nani. Kupitia hivi vitu vya kawaida vya duniani hapa. Usidhani dunia ya kawaida itaelewa kwa maneno tu. Dunia ya kawaida itaelewa kwa matendo. Aliyeko shuleni anavyofaulu akishuhudia habari za Yesu wanaelewa. Lakini anayefeli, hata kama anaomba mpaka mbingu zinashuka, hawatamuelewa. Unanielewa mtu wa Mungu? Ukiwa na bosi wako anakuambia deadline, kazi hiyo imeisha kesho, wewe unashindwa mpaka wiki nzima inapita. Anaanza kukuambia ulikuwa unasoma Biblia, ulikuwa unaomba, ndio maana kazi haijafanyika. Uelewe hapa anakejeli nani? Anamkejeli Yesu wako. Lakini kama amesema kesho, wewe unamletea leo, halafu kazi yenyewe ni super. Anaanza kuona uzuri wa huyo Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na yule kijana ambaye alikuwa tu ndo ameajiriwa, wiki mbili ameajiriwa kwenye kampuni ya engineering. Ile kampuni inaletewa kazi mbalimbali, wakaletewa na kampuni moja kazi fulani. Wale mainjinia wote wa ile kampuni walivyoiangalia ile kazi, wakasema hili jambo hatujui na hatuliwezi. Lakini ilikuwa na ofa ya mabilioni ya pesa. Sasa yule kijana akawaambia hivi, nipeni mimi nifanye, nijaribu. Kwa sababu alikuwa na conviction ndani mwake. Amejaa roho, alimwomba Mungu. Akaanza kuandika bila kufikiri, under the inspiration of the Spirit of God. Akaandika, akaandika. Alivyomaliza, alivyoyasoma, akayaona yana mantiki kwa kanuni za engineering, akampelekea bosi wake. Bosi wake alivyosoma akasema, ulijuaje? Yaani kweli mainjinia wangu wote wameshindwa kuelewa, ila hiki kitatoa jibu la hiki kinachozungumzwa. Basi tuambie ile kampuni kwamba tunaiuza hii kazi. Injinia ambaye ameajiriwa ana wiki mbili tu, lakini kwa sababu ana Roho Mtakatifu akaleta jibu ndani ya ile kampuni, jambo ambalo lilifanya Yesu anayemwamini aanze kuonekana. Hiyo ndio occupying till I come. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio eti umeokoka ukiambiwa kupika maubwabwa yana kiini, ukiambiwa kupika ubwabwa una harufu ya kuungua, ukiambiwa kupika supu, supu inashangaza kwa sababu nyanya ziko peke yake na mchuzi uko peke yake. Watu watamsifuje Yesu wako? Punga mkono wako, sema amen. Sema tena hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndilo jambo ambalo nilikuwa napenda niliseme kwenu. Lakini jambo la pili nalotaka kulizungumza linaambatana hilo hilo, ni kwamba mtumikie Mungu. Hebu wote tuseme 1 2 3. 1 2 3. Uwe ni kijana, mtumikie Mungu. Wewe ni mtu wa makamo, mtumikie Mungu. Wewe ni mzee, mtumikie Mungu. Ni mtoto, mtumikie Mungu. Umeokolewa na Bwana Yesu, umtumikie Mungu. Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza, haihitaji tafsiri, imejieleza. Musa anamwambia Farao, wache watu wangu, Mungu amesema, ili waende wakanitumikie. Kwa hiyo wewe umeokolewa ili ukamtumikie Mungu. Umeokolewa ukamtumikie Mungu. Na leo nitataja tu mambo manne kwa sababu sina muda wa kuyaeleza yote kwa upana, lakini kwa kuwa umekuwa ukisikiliza mafundisho na mahubiri mara kwa mara, mimi nakukumbusha tu. I just want to inspire something in you. Biblia inasema unamtumikia Mungu kwa maombi, namba moja. Yaani kama unaandika, andika hicho, kumtumikia Mungu kwa maombi. Wote waliookoka wanatakiwa kumtumikia Mungu kwa maombi. Sikiliza, prayer is not a gift. Maombi ni kila mtu anatakiwa kuomba. Hakuna kusema kwamba kuna watu wale ndio watatuombea, wana kipawa, wana nini. No, wewe omba. Maombi ni kila mtu anaomba. Sawa sawa jamani. Kila mtu anafanyaje? Anaomba. Huwezi ukasema wewe nyumbani kwako huwezi kujipikia mwenyewe, kila siku utakuja kupikiwa na mtu wa catering. Itawezekana? Unajipikia mwenyewe chakula kwa sababu unajua usipopika utapata shida. Kwa hiyo unaomba kwa sababu ni wajibu. Unaomba kwa sababu nini? Ni wajibu. Unasifu na kuabudu. Kumwabudu, kumtumikia Mungu kwa kusifu na kuabudu. Namba 2, kwa kufanyaje? Unamtumikia Mungu kwa kufanyaje? Kusifu na kuabudu ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Unamtumikia Mungu unavyosifu na kuabudu. Kwa sababu usiposifu na kuabudu, kuna wakati unajaa lawama. Ndio maana kusifu na kuabudu is a lifestyle. Sio tu tulivyokuja hapa. Hapana, kusifu na kuabudu is a lifestyle. Yaani ni aina ya maisha unayoyaishi. Kwa sababu ukijaa lawama, siku mambo magumu yamekuwa kwenye maisha yako, unaanza kulaumu. Hata unavyolaumu watu, unamlaumu Mungu. Hata unavyolaumu mume wako, unalaumu Mungu. Hata unavyolaumu mke wako, unamlaumu nani? Mungu. Hata unavyolaumu watoto, unamlaumu nani? Mungu. Hata watoto wanavyolaumu wazazi, wanamlaumu nani? Mungu. Jifunze kumsifu Mungu wakati mzuri na mbaya. Unavyofanya hiyo, unamzuia ibilisi akose nafasi. Lakini unavyojaa lawama, unaachilia roho ya uharibifu ambayo zamani ilitokea kwa njia ya nyoka, na nyoka akang'ata watu wakafa. Kwa hiyo sijawahi kuona amani kwenye familia yoyote inayojifunza lawama. Lazima itatokea jambo tu litakaloleta shida kwenye hiyo nyumba. Jifunze msifu Mungu. Jifunze kushukuru. Hata unavyowashukuru wanadamu, mwisho wa jambo lile itakuwa unamshukuru Mungu, kwa sababu hiyo ni kanuni ya kimungu. Unamshukuru Mungu, na moyo uliojaa shukurani una furaha, una shangwe. Kwa hiyo lazima tu Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Kusifu kunazuia roho ya kuharibika. Kusifu kunazuia roho ya mauti. Ila kusifu kunaachilia nguvu ya uzima na ufufuo. Kunaachilia nguvu ya kisasi cha Mungu juu ya maadui ufalme. Kwa hiyo unavomsifu Mungu, kwanza unajiokoa mwenyewe ili usijisifu binafsi. Limetokea jambo, watu wanaweza hawakusifu wewe, lakini unapoka ukamsifu Mungu, umejiokoa mwenyewe ili usijisifu. Roho, Biblia inasema siku za mwisho itakuwa roho ya kujisifu. Watu wengi tunapenda kujisifu. Kujisifu ni roho ya siku za mwisho, itafanya watu wengine wasimuone Mungu. Jifunze kumsifu Mungu ili usijisifu. Sema amen. Sema tena amina. Lakini unamtumikia Mungu kwa kuhubiri. Unamtumikia Mungu kwa kushuhudia habari za Yesu. Kuhubiri na kufundisha inaweza ikawa ni kipawa, lakini kushuhudia habari za Yesu ni wajibu wa kila aliyeokoka.
Kuna maombi ngazi fulani ni ya watu walioitwa kwenye maeneo hayo, lakini maombi ni ya kila mtu. Kusifu na kuabudu ni kwa kila mtu, ila kuongoza watu wakamsifu Mungu vizuri inawezekana ikawa ni kipawa cha mtu yule na yule, lakini kusifu ni kazi ya kila mwamini. Na kushuhudia habari za Yesu sio kipawa cha fulani, ni jambo la kila anayemwamini Yesu. Lazima uwe unashuhudia habari za Yesu. Ukifanya hivyo, unaongeza himaya ya imani moyoni mwako. Unapokuwa ushuhudia habari za Yesu, dunia ina encroach your life and it will strangle you. Yani itafika hatua dunia itakukakoo, utakosa pumzi, utakufa. Hautaendelea na imani kwa sababu tu husemi habari za Yesu unapokuwa na rafiki zako, husemi habari za Yesu unapokuwa na ndugu zako, husemi habari za Yesu unapokuwa na waajiriwa wenzio, husemi habari za Yesu unapokuwa na wateja wako kwenye biashara, husemi habari za Yesu. Wao watasema mambo yao, kidogo kidogo watanyonga wokovu wako, hautakuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna kitu huwa kipo cha kutotaka kuaibika mbele ya marafiki zako. Sasa unaona Yesu aibu, unamwonea aibu. Na Paulo alisema mimi sionei haya Injili, lakini wako wanaonea aibu Injili. Na Yesu amesema unaponionea aibu na mimi nitakuonea aibu mbele za Baba. Maana yake nini? Unajua mamlaka anayoiachilia Yesu kwa ajili ya waumini haitakuweko, kwa maana umemwonea aibu na yeye anakuonea aibu. Kwa hiyo ile mamlaka unayokuwa nayo unaposema kwa jina la Yesu haitakuwepo, lakini unataka hiyo mamlaka iongezeke, shuhudia tu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwonee aibu Yesu, usionee aibu Injili. Usipoionea aibu Injili, Injili uweza wake katika maisha yako unaongezeka, unaongezeka. Ile territory ya wewe kuwa na Mungu inaongezeka. Si kuna mtu alikunywa pombe kwa sababu ya kuogopa marafiki zake. Kuna mtu alifanya uasherati kwa sababu ya kuogopa marafiki zake. Ataonekanaje yeye hafanyi vingine ambavyo marafiki zake wanaomheshimu na yeye anawaheshimu, yeye yuko kama vile yuko pembeni. Ataachaje kuvaa wanavyovaa wao, waende disco, na huko disco wenzake wanafanya mambo na yeye ataachaje kuyafanya aonekane wa ajabu? Kwa anajikuta anafanya. Hiyo ni kitu cha kawaida tu katika psychology. Sasa ni lazima uwe unazungumza habari za imani ulionayo. Unakutana na watu waliokujua kabla ulikuwa hujaokoka, sasa umeokoka, unawaambia nimeokoka. Jamani, Yesu ni mtamu, Yesu ni mzuri. Na ukimwamini Yesu, Mungu anakaa na wewe, unakuwa na uhakika wa mbingu, hawezi tena kukuambia jambo. Unajua, kwa mfano ninyi wadada, kuna mkaka ambaye alikuwa ameshakuwazia miaka miwili iliyopita, ila leo ndiye anakuwa na ujasiri wa kutupa ndoana. Sasa ukimuwahi kwamba umeokoka, hatupi tena hiyo ndoana. Sijui mnaelewa ninachosema? Ndivyo hivyo hivyo hata wadada. Wewe kaka, hutaki kusema kwamba umeokoka, wadada wataanza kukufuatilia kwa sababu walikujua miaka iliyopita, leo wanatamani uwe nao. Lakini ukizungumza habari za Yesu, yale mambo yao hayana nguvu tena. Watakachobaki nacho ni kukusikiliza. Na unavokana ujasiri mbele zao, lazima watakuja upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya winning souls for Christ. Unawavuna watu kwa ajili ya Kristo, unawavutia kwako kwa sababu wewe una ujasiri. Lakini ukiona aibu, wao ndio watakuvuna kwenda upande wao. Sijui tunaelewana? Ila najua hamjapenda maneno yangu hayo. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga hivi, punga hivi, watu wote tupunge hivi. Sema haleluya.
Sema amina. Mmependa au mmechukia? Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna shida, upende usipende, mimi nakwambia tu. Amen. Naamini ni maneno mazuri, si ndio jamani? Cha mwisho kabisa, unamtumikia Mungu kwa kutoa. Unamtumikia Mungu kwa kutoa. Kwa hiyo wewe umiliki na kutawala pamoja na Bwana kama ilivyoandikwa kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 17 na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 11, kwa sababu maisha yetu ni dhabihu kwa Bwana. Unamtumikia Mungu kwa haya mambo manne niliyoyasema, kwa sababu sisi maisha yetu ni dhabihu kwa Bwana. Nilikusudia kuja na ile Biblia yangu inaitwa The Message ili nikusomee huu mstari wa Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini hata kama sijaja nayo, ngoja nikusomee tu kutoka kichwani kwangu nikiwa na tafsiri. Anasema kama ilivyoandikwa kwenye Biblia yetu ya kawaida kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Yeye anasema hivi, maisha yetu ya kila siku, kula kwetu, kulala kwetu, kutembea na vyote viwe kwa ajili ya Mungu. Yaani unauza dukani iwe ni kwa ajili ya Mungu. Unauza sokoni iwe ni kwa ajili ya Mungu. Unafundisha shuleni iwe ni kwa ajili ya Mungu. Uko hospitali unazalisha watoto ni kwa ajili ya Mungu. Uko hospitali unawapa watu dawa ni kwa ajili ya Mungu. Uko wewe ni dokta, ndio dokta unafanya sijui nini na nini, ni kwa ajili ya Bwana. Uko mahakamani umekuwa jaji au wewe ni lawyer, ni kwa ajili ya Bwana. Unafanya ni ibada kwa Mungu. Kila unachokifanya, uko jikoni unapika chakula ni ibada kwa Bwana. Unaenda kulala ni ibada kwa Bwana. Unaenda kuoga ni ibada kwa Bwana. Unafunga ni ibada kwa Bwana. Unaenda kula chakula ni ibada kwa Bwana. Na kula ili mwili wangu uwe na nguvu nimtumikie Mungu ni ibada kwa Bwana. Sili nikazidisha kwa sababu pia nitaharibu hili hekalu la Bwana, maana ni ibada kwa Bwana. Kwa kila jambo linakuwa ni ibada kwa Bwana. Nimeolewa ni ibada kwa Bwana. Simtesi mme wangu, ninakuwa na mnyima haki zake kwa sababu ni kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simpigi mke wangu, simwekei mazingira akawa na huzunika kwa ajili ya Bwana wangu. Maisha yetu yote yawe ni dhabihu kwa Bwana, ni sadaka iliyo hai mbele za Mungu. Naenda kanisani kwa sababu gani? Wakati kuna mambo ningefanya, ni kwa ajili ya Bwana. Ninaenda naacha kulala, naamua kusoma maandiko, naamua kuomba, ni kwa ajili ya Bwana. Ninachukua pesa yangu, nimeipata kwa shida, lakini naipeleka madhabahuni kwa Bwana, ni kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu maisha yangu yote ni kwa ajili ya Bwana. Na kwa hiyo maisha yangu yanakuwa hakuna cha kimwili wala cha kiroho. Kwa sababu hata nikienda shambani, ninalima, najua ni kwa ajili ya Bwana. Niko ninakamua maziwa, ni kwa ajili ya Bwana. Huku namwabudu Mungu, nasema asante, ulimuumba ng'ombe mzuri huyu. Sijui inakuwaje unabadilisha majani anayoyala mpaka yanakuwa maziwa meupe. Wewe Mungu ni mkuu. Amekula majani ya kijani lakini ameachia maziwa meupe, tena yana mafuta. Mungu ni wa ajabu, libarikiwe jina lako. Imekuwaje amezaa mtoto na mtoto amekuwa mkubwa, na sasa hanywi haya maziwa na yanywa mimi. Nimemnyang'anya maziwa yake, lakini ndama anaendelea kuishi. Unamshukuru Mungu, ni ibada kwa Bwana. Na hayo maziwa baada ya kuyakamua huyawekei maji ndio ukawauzie wateja, kwa sababu wewe ni ibada kwa Bwana. Ni mwaminifu kwa wateja wako, kwa maana ni ibada kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unauza dukani, hata kama umekuta mfuko na kilo 48 badala ya kilo 50, haubadilishi mzani ili upate faida kwa uongo. Unauza hivyo hivyo kwa sababu ni ibada kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unauza nyama, hauendi kuchukua manyama yaliyojifia yenyewe kwa sababu unajua ni ibada kwa Bwana. Unauza supu, hauendi kwa watu wanaofuga kuku ukachukua makuku yaliyojifia yenyewe ili wakuuzie bei rahisi, uje kuuza supu wewe upate faida kubwa, kwa sababu unajua mwenyewe usingekula, ni ibada kwa Bwana. Kwa hiyo unakuwa mwaminifu kila mahali kwa sababu unamtumikia Mungu. Bwana, nisikie aseme amen. Niko shuleni siibi mtihani kwa sababu ni ibada kwa Bwana. Hata nikipata 10, kama ni kwa uaminifu, 10 kwa 100, namshukuru Bwana, ni ibada kwa Bwana. Hata nikifukuzwa shule kwamba nimeshindwa, lakini nilikuwa kwa uaminifu, ni ibada kwa Bwana. Mlango mmoja ukifunga utafunguka mwingine. Libarikiwe jina la Bwana, ni ibada kwa Bwana. Haitakuwa na maana nionekane na faulu, kumbe ni kwa kuiba, kumbe ni kwa ujanja. Haitakuwa na maana. Mimi nataka nimtumikie Mungu aonaye siri, kwa maana maisha yangu ni ibada kwa Bwana. Hebu sema amen. Sema tena amina. Sasa ninyi ni vijana mlio wengi hapa, amueni kumtumikia Mungu. Inashangaza unavyopitisha siku zako kana kwamba hujui ya kwamba kuna siku tutakutana na Muumba wetu. Yuko Muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayetakiwa kutoa hesabu mbele zake. Amen. Naomba usimame. Kama hujanielewa, sina maneno mengine zaidi ya kusema, ila ninachosema, occupy till Jesus comes. Do business till Jesus comes. Halafu mtumikie yeye. Fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Halafu amua kumtumikia Mungu. Hivi yule mdada anayeamua ameokoka, anaamua kwenda kujiweka kwa asiyeamini makusudi, anaelewa hili neno kwamba ni ibada. Maisha yetu ni ibada. Hivi mkaka anayejua kabisa ameokoka anaamua kwenda kumwoa mdada ni mchawi, mdada ni mlevi, anaoa. Hivi anaelewa haya maneno? Maisha yetu ni ibada kwa Mungu. Usiniambie kuona kuolewa ni mambo ya mwilini. Hapana, ni ibada. Kula chakula ni ibada. Kulala ni ibada. Vyote ni ibada, mpaka kuzaa watoto ni ibada. Kwa maana hiyo, hata ukiamua kwamba uzae mtoto mmoja tu, unakosea, kwa sababu Mungu wako anataka uzae watoto. Kuzaa watoto ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bado hakuoa hajapatikana, kaa hivyo hivyo kwa uaminifu, kwa sababu mwili wako ni mali ya Bwana, ni ibada. Punga mkono wako. Hujapata pesa, usijiingize kwenye biashara za ajabu ajabu, kwa sababu maisha yako ni ibada. Hatujasumbuka kiasi cha kumwaga damu, ndivyo anavyosema, kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yesu alimwaga damu ili afanye mapenzi ya Mungu. Mbona wewe inakuwa shida kukosa tu kodi ya nyumba, unahamanika mpaka uko tayari kumwacha Yesu? Kukosa chakula siku moja, unahamanika mpaka uko tayari kumwacha Yesu. Elewa maisha yako ni ibada. Toa mwili wako uwe dhabihu mbele za Mungu.
Toa mwili wako uwe dhabihu mbele za Bwana. Hebu sema amen. Ukiwa umenyosha mikono yako miwili juu, naomba yule mwenyekiti aje huku mbele. Ukiwa umenyosha mikono yako miwili juu, hebu sema maneno haya: E Mungu Baba, unisaidie nikutumikie, lakini nipe pia hekima ni ukomboe wakati. Usipite wakati nikiwa sifanyi chochote. Baba, nisaidie kufanya kitu kwa ajili ya ufalme katika jina la Yesu. Fumba macho yako. Mungu Baba, ninaomba kwa ajili ya vijana hawa, mkono wako Baba ukawe juu yao. Naomba hata kwa ajili ya kina mama na kina baba waliofika mahali hapa, mkono wako ukawe juu yao. Nimezungumza neno hili, najua ni makusudi yako. Wasaidie Baba vijana hawa na watu wote hawa kufika katika lile kusudi lilonalo, wakawe kama vile wale watu waliotegemewa na Daudi, wakawa ni watu wanaomsaidia Daudi ili apate kuujenga ufalme. Ninaomba basi watu hawa wawe namna hiyo, kila mmoja asimame katika zamu aliyopewa na Bwana ili ufalme wako usimame. Ni kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Watu wote waseme amen.
Haleluya. Makofi tena kwa Baba.